الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الله ربنا هو.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo katika darsa yetu tutaendelea na utangulizi tuliotoa jana katika aya ya 77 ya suratu Yasin, aya inayosema awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Je, hatambui, haoni? Yara tulisema hapa ni kwa maana ya kufahamu japo kwa kusikia, kutambua, kujua jambo, si kwa kuliona kwa macho. Na Qur'ani imetumia mara nyingi sana neno yara, yarauna kwa maana ya kujua, na tukaona mifano mingi, lakini mfano wa karibu ni alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Mimi na wewe hatujaona, hatukwepo, lakini aya inatuhusu na kila mkanushaji aya inamhusu, kwa maana atafute kama hajawahi kusikia, afuatilie ili ajue kutokea kwa tukio hilo. Hasa hapa Mwenyezi Mungu katika jambo analolizungumza pia mimi na wewe hatujaona, linahusu ilmu, na hasa katika ilmu za leo inayoitwa kuwa ni biolojia. Mungu anasema awalam yara al-insanu, je, hajaona, hafahamu, hajui binadamu. Al-insanu ni binadamu, binadamu yoyote, mu'min na asiyekuwa mu'min. Mwenyezi Mungu anamhutubia hapa, anazungumza naye, anamwambia awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa, je, hajui, hana ilmu na maarifa huyu binadamu kwamba sisi tumemuumba? Mufassiruna Kiswahili wanasema kwa tone la manii.
Taban tuna haja ya mjadala kwamba nutfa maana yake ni tone. Kwa hivyo tumeumbwa kwa manii bila shaka. Maumbile ya kwanza ya binadamu yalikuwa kwa udongo. Sulala yetu, uzao wetu ukaendelezwa kupitia haya maji, kwa lugha ya Kiingereza sperms. Binadamu aliyeumbwa kwa maji yale na anaendelea yeye kuona wanaoumbwa kwa maji yale, kwa hakika halioni hili linapotokea. Kwa hiyo masala ni ya ilmu, kujua na kutambua maarifa ya hichi kinachotokea mpaka binadamu anakamilika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema fa idha huwa idha alfujaiya, tahamaki, baada ya kuwa ameumbwa kutokana na maji yale, amekuwa ni mgomvi wa wazi, ni khasimu. Kabla hatujaendelea, taban aya hii inaendelea na aya inayofuata, Mungu akisema wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Mungu akasema yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Aya hii ina sababu nuzul, ambapo ametajwa watu tofauti tofauti ambao wameshukiwa na aya hii. Si lazima kuwa tumfahamu mtu maalumu, kwa sababu Mungu hakumtaja jina, na hii wa alaikum salam ina maana kwamba muhimu sio kujua jina, muhimu ni haya mafunzo yaliokuwa ndani hapo. Lakini katika kila ni kwamba aya hii imeshuka kwa Ubay ibn Khalaf. Wengine wamemtaja katika mufassirin asiyekuwa Ubay, kiasi watu wawili watatu tofauti na mufassiruna wote kwa ujumla. Lakini ikiwa ni huyu Ubay au ni Umayya ibn Khalaf au ni mwingine, wengine wamesema Al-As ibn Wa'il, alikuwa mtu kaidi sana. Huyu bwana alipata mifupa, ile mifupa alipoiona akaapa kwa kusema la akhsimanna Muhammadan, hapa mimi nitazua, nasemaga nini nyie vijana, zengwe na Muhammad, nitazozana naye sasa. Akanyanyua kisha akaweza kuvuruga vuruga ile mifupa katika mkono wake na kuirusha, akimuuliza Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hali gani, namna gani Mungu anaweza kurejesha kiumbe hichi kilichotoweka, mifupa yake ndio hii kikarejea upya? Inawezekana namna hiyo? Panapokelewa riwaya kwamba Mtume alisema naam, yuhyika wa yudkhiluka an-nar, ndiyo Mungu anaweza kuhuisha na kukuhuisha wewe na akakuingiza motoni. Kwa hivyo yale maneno yake la akhsimanna Muhammadan, nitakhasimiana na Muhammad, nitazozana naye katika hili, tamjadili, ndio maana yake fa idha huwa khasimun mubin, kwamba umeumbwa kutoka kule, haufahamu umetoka kule katika kitu dhaifu, alafu leo umeibuka unahasimiana na mtu ambaye anamtangaza aliyekuumba. Kwa hivyo ni mshangao, fa idha huwa khasimu, vipi umetoka katika tone la manii kama wanavyosema baadhi, kisha leo hii unaibua mzozo. Lakini si mzozo tu katika akida, katika tauhidi. Inatosha wewe ujifunze tu kwamba pale unaposema mimi, utaniambia mimi nini? Imam Ali ana maneno yake mazuri sana, anazungumza kwamba miskinu ibn Adam, binadamu huyu maskini sana. Mwanzo wake ndio hiyo nutfa, Nutfa ambayo kwa hakika manii harufu yake si nzuri, alafu mwisho wake ni mitatun natina, alafu mwisho wake ni mzoga tu ambao pia una harufu mbaya, alafu baina yake anabeba choo anatembea nacho. Naam, ndio tulivyokuwa hivyo, sio? Al-adhara, Imam Ali ametumia neno hilo, Kwamba wewe unatembea na choo wewe umekibeba. Sasa wewe una fakhari gani wewe ya kujifakharisha kwa yule amekutoa katika maji ya sampuli ile, huku katikati hapa kabla hujafa wewe mwenyewe unabeba choo na ukifa harufu yako sio. Sasa huyu binadamu pengine hata mnyama na nafuu, usiposwaki wewe siku mbili tatu, kila anayekaa karibu na wewe anakereka.
Ajabu binadamu alivyokuwa dhaifu, eh? Hujaoga siku kadhaa katika maeneo hasa ya joto, hukai na wenzako ila utawakera. Hiyo ndio hali yako. Yaani tukiona unanukia vizuri, umependeza, umetia tu ziada, lakini ulivyo wewe hali yako ndio hiyo. Sasa tukitizama katika aya nyingi za Qur'an, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza masala haya ya kibiolojia, na lengo ni kumfanya mja wa Mwenyezi Mungu al-insanu aweze kumfahamu kupitia hivi. Na tumesema kama Mungu amezungumza kuhusu mbingu na ardhi, washamsu tajri wal qamara qaddarnahu, kullun fi falakin yasbahun, akazungumza vitu vingi kama tulivyoona katika surati Yasin. Hatimaye hivyo havikutoshi, wa fi anfusikum afala tubsiruna. Sasa turejee kwa binadamu mwenyewe amuone Mungu. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Sasa nizamu ya binadamu kumuona Mungu katika nafsi yake, kama hakuweza kumuona katika viumbe nje ya nafsi yake. Kwa hivyo binadamu anapita katika marahil. Ukisoma aya nyingi za Qur'ani ambazo mnazifahamu nyote, ni ile aya inayosema falyanzuril insanu mimma khuliqa, basi na azingatie binadamu kwamba ameumbwa kutokana na nini. Hajawahi kufikiria hilo kwamba ametokana na kitu gani? Kisha Mungu akasema khuliqa min ma'in dafiqin, kaumbwa kutokana na maji yenye kuchupa, yenye kutoka kwa nguvu. Ndio binadamu kaumbwa kutokana na maji hayo, sio? Sote watu wazima tunaelewa maji hayo na makusudio ya dafiq, eh? Basi na atizame katoka wapi yule binadamu? Katokana na starehe ya mtu mwingine, sio? Starehe ya mtu mwingine. Yakhruju min baini sulbi wataraib, yanayotoka katika mgongo na kifua. Baadhi wamefasiri sulbi mgongo wa mwanaume, ataraibu kifua cha mwanamke. Sasa wataalamu wanaweza kufafanulia zaidi namna gani. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mungu akasema innahu ala raj'i laqadir, kama amemtoa kule anaweza kumrejesha. Rejesha. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu. Sasa anaweza Mwenyezi Mungu akamrejesha, akamrudisha upya, akifa akatoweka, kuletwa upya, unaweza ukaletwa tena, kwa sababu material yako bado yapo, japo material yako itakuwa ni meliwa na udongo, lakini material yapo, eh? Mwanzoni bila material umekula vyakula vinavyozalisha yale maji zaidi, umekula hiki na kile na nini, vyakula vimetokana na nini? Na ardhi. Ardhi ina madini mengi, ina aina nyingi za virutubisho, ina anasir nyingi ambazo ziko kwa binadamu, na wataalamu wenyewe wanajua mambo haya, wanasema anasir zile 16 ziko katika ardhi ndizo zilizokuwa katika binadamu, kwa sababu vyovyote itakavyokuwa, hata kama tumeumbwa kwa maji baada ya pale, lakini utaona asili yetu pia ni ardhi bado, na sifa za ardhi ndio sifa zilizokuwa kwetu, tunavyovibeba ndivyo vinabebwa na ardhi. Kwa hiyo yale maji maji yametokana na vyakula anavyokula mtu, yakakusanyika, yakawa na sifa hii, yakawa na sifa hii. Leo ukiwa wewe una tatizo la maji hayo, utakwenda kwa daktari, atakwambia kula kitu fulani zaidi, kita produce zaidi, eh? Kwa hivyo mwili unazalisha, lakini hauzalishi ila kwa kuwa unachukua kutoka katika nini? Ardhi. Ukishachukua kule, basi Mwenyezi Mungu anajua yeye mwenyewe, kama ambavyo chakula kinaweza kufanya nyama ikue, damu iwe na mabadiliko, sijui pazalishwe mafuta katika mwili, vitu mbalimbali. Yani ni product, ni mashine ikiingia inatoa bidhaa mbalimbali. Alafu makapi tunaenda kuyamwaga chooni. Haya makapi mwili hauhitaji, sio? Yakatengenezewa bomba la kutolea, lile bomba hilo linaenda lina mwaga katika eneo maalum, alafu ile mashine inazalisha, inavyozalisha, unaambiwa hiki kina vitamini B, sijui C, sijui hichi na kile na kile. Kwa hivyo panazalishwa product nyingi, alafu makapi na uchafu wa kiwanda kile unatoka, hatuna kazi nao, unatoka kwa njia mbili, haja kubwa au haja ndogo. Uliingia una harufu unaipenda kweli, ni juisi nzuri masha Allah, alafu ukitoka harufu ile unaziba pua. Vile vile haja kubwa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye anayejua siri hii. Lakini katika product ya tunavyoviingiza katika mashine hii ni hayo maji. Ma'in dafiq, maji ya kuchupa hayo yenye kuchupa. Kwa hiyo na tunavyokula vinatoka wapi? Katika ardhi. Sasa Qur'ani imezungumza aya nyingi sana ambazo zinaelezea masala haya ya kuumbwa kwa binadamu. Kwa mfano aya inayosema alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, sio khalqahu, amekifanya kiwe kizuri kila kitu ambacho amekiumba, akifanya kiwe kizuri. Naam, binadamu macho yako, angalia alipokaa macho ni jozi yamepangana, katikati kapita pua, mdomo umechoreka vizuri, Masha Allah, akaweka juu ya macho kope. Kila binadamu kaumbwa vizuri na Mwenyezi Mungu. Watu wanatofautiana katika uzuri tu. Kwa hivyo watu wanatafuta mzuri zaidi, anataka kuoa mzuri zaidi, lakini watu wamepewa umbile zuri. Mungu hakuweka jicho kisogoni wala hakuweka sikio chini ya kidevu, eh? Kapanga vizuri, lile umbo limepangwa vizuri. Lakini sio tu binadamu, kula shay, ile mbuzi, ile sungura, sijui kila amekipanga vizuri, Masha Allah. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema badaa khalqal insani min tinin, alianza kumuumba binadamu na udongo. Ndio binadamu wa kwanza, sio? Thumma ja'ala naslahu min ma'in mahin, kisha akafanya uzao wake unatokana na nini? Na maji dhaifu. Maji dhaifu. Neno mahin lina maana ya dhaifu, lina maana pia ya haqirun, yasiyokuwa na thamani. Pengine mwenzi wako akwambia kaoge bwana, yani usikaekae hivyo mchafu, eh? Kwa sababu ni ma'in mahin, haqir. Kwa hiyo sio dhaifu tu, lakini pia ni maji dhalilifu kabisa, kwa maana ya kwamba hatupendi hata kunusa harufu yake, tunahisi uchafu na kinyaa. Ndio wewe, ndio mimi, ndio sisi binadamu, sio? Haya maji haya, Mwenyezi Mungu anazungumza haya ili kuibua hisia fulani za binadamu, kuhisi unyonge, kisha kumtambua Muumba. Na kama unamtambua, kuongeza imani yake kwa huyu Muumba Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukisoma pia aya nyingi za Qur'an utaona kwamba binadamu anapitia marahil. Katika marahil binadamu kwanza ni nutfa. Wengine wamesema tone la damu, tumesema sio tone, tone la manii, sio tone la manii. Kisha baada ya nutfa al-alaqa, inakuwa pande la damu, eh? Inakwenda inabadilika, inakuwa ni damu sasa, eh? Natoka pale inakuwa ni mudgha. Mudgha kilugha ni kama nyama iliyotafuna tafuna ikaachwa, nyama ambayo kama imetafuna tafuna hivi, ndio mudgha. Hatua ya tatu, akitoka pale katika mudgha, sasa lile jinyama halina umbo, halina shape, linaanza kupewa shape kwa mifupa, al-idham. Mifupa sasa inaanza kutokea, panaanza kuonekana kimguu, kimkono, kinini, eh? Sasa mifupa inatokea, ili unajiuliza mifupa inazalika vipi? Subhanallah, eh? Kwa hiyo mifupa, baada ya mifupa sasa ndio ile fakasauna al-idhama lahman, tunavalisha sasa ile mifupa nyama. Baada ya pale khalqun jadid, ndio anakuwa binadamu mkamili. Mwenyezi Mungu anamtia roho, baada ya kwamba roho iko katika hazina ya Mwenyezi Mungu, mwili umeshakamilika, anapulizia roho yake. Haya marahil yamo katika Qur'an, tunakumbushana tu. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, hakuwa tone katika manii yale ambayo yanatoka ya kichupa, eh? Thumma kana alaqatan, kisha akawa ni alaqa, kutoka kwenye nutfa akawa ni alaqa, eh? Pande la damu. Fa khalaqa fasawa, Mungu akaumba akasawazisha, akaweka sawa sawa. Ndio fasawa ni kuweka sawa sawa, kila kitu akakiweka sawa sawa. Faja'ala minhu zawjaini dhakara wal untha. Atatusaidia wataalamu madaktari, Kwamba akafanya, akaumba. Jaala katika maana zake ni khalaqa. Kwa hiyo akaumba kutokana na nini? Hii ha inarejea fajaala minhu zawjaini, ha inarejea kwenye nini? An-nutfa. Akaumba kutokana na tone la manii, azawjaini, jozi ya dhakara wal untha. Lakini kwa hakika an-nutfa sio tone la manii, yani mimi sio zao la tone la manii. Nutfa ni moja tu katika alhayawanat almanawiya, chembe chembe hai ambazo zina mfanya binadamu awepo. Kama ni tone la manii, basi litakuwa lina nyingi katika hizo chembe chembe hai, viini hai, ambapo yale maun dafiq, maji yenye kuchupa, yanaweza kuwa na mamilioni, mamilioni, sio milioni. Tumesoma wote primary, kumi na makumi, mia na mamia, Zakana mamilioni, yani milioni kadhaa, milioni kadhaa, na kuna ikhtilafu, tunataja milioni kadhaa, si muhimu, lakini ni zaidi ya milioni moja. Ah, subhanallah. Kwa hiyo suala la tone, Allahumma labda liwe ni tone ambalo huwezi ukaliona kwa macho. Swali, je, unaweza ukatizama ukaona? Mpaka pamekuja vifaa sasa vya kuweza kukuza, mtu akaweza kuviona vitu, inakuza kitu mara elfu kadhaa, labda mara milioni kadhaa, mtu anaweza kukiona kutokana na udogo wake. Lakini Mwenyezi Mungu ametumia neno yara, kwa maana ni kujua, kufahamu, kupata ilmu, kupata maarifa. Sasa yakitoka yale manii, kile kitakachotangulia kikawahi katika kile kinachoitwa sperm race, mwawe kuzungumza wakati fulani, mashindano ya hivyo viini hai, yani vinakwenda mbio, kila kimoja kinataka kiwahi kule. Na tumewahi kuzungumza kwamba sisi wote ni washindi tulioshinda katika hiyo race, katika hayo mashindano, sio? Na dalili ya ushindi wetu mkule umezawadiwa maisha, sio? Na kama kuna aliyoshinda na wewe, basi ni pacha wako. Sasa kwa ujumla ni kwamba hicho ndicho kinachotokea, yale mashindano yale, atakayefika katika kamba wa kwanza, mchezo umekwisha. Wewe umebakiza raundi tatu, shauri lako. Watu wameshashangilia na mambo yashakwisha, sio? Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari anaanzisha safari mpya ya binadamu kuelekea kuumbwa yeye baada ya lile tendo. Sasa hiyo ndio nutfa. Nutfa sasa ni kile kiini hai kimoja katika mamilioni. Vingine vimekwenda wapi? Vimerejea vilivyotoka katika ardhi, eh? Maanake duniani hakuna kinachopotea. Hakuna kinachopotea. Tumesema wakati fulani hakuna kinachopotea. Yale manii umekwenda umeoga umefanyaje, vile viini hai vikaa baada ya masaa kadhaa vitakufa. Vikifa vinakwenda wapi? Rejea vilivyotoka, vilipotoka katika ardhi. Vimetoka katika ardhi, sio? Nimewahi kuzungumza kwamba maji hayatoweki, hakuna kinachotoweka duniani. Kinabadilika tu sura zake. Hata wewe hutoweki, kamwe hutoweki. Ilikuwa ni manii, lakini imetokana na juisi, juisi imetokana sijui na maji, maji yametokana sijui nini, matunda nini. Yaani mzunguko ni huo. Sasa yale maji yataitwa leo ni manii, ni juisi, ni mkojo, ni jasho, ni maji ya bahari, ni maji ya nini, lakini yale yale yanakwenda akibadilika akibadilika. Kwa hiyo akipotei. Sasa wewe umeumbwa katika Qur'ani, katika miujiza yake ni hii aya ambayo nimewaambieni kwamba inasema faja'ala minhu, kutokana na hivyo viini hai hivyo ambavyo vimekutengeneza wewe, Mungu amejalia nini? Adhakara wal untha. Haya vinatoka kwa nani hiyo? Nutfa inatoka kwa nani? Kwa mwanamke au mwanaume? Kwa mwanamke au mwanaume? Kwa mwanaume, sio? Kwa hivyo adhakara wal untha anatoka kwa nani? Kwa hivyo wanaume waache kuwadhulumu wanawake eti kwa sababu hawajazaa mtoto wa kiume. Kaacha ukaenda kuoa mwingine, waacha. Wewe ndio tatizo. Kwa lugha nyingine wewe ndio sababu. Wewe ndio sababu. Wewe kaoe 20.
Ikifikia wakati wa kupata wa kiume utampata kwa huyo au hata kwa huyo uliokuwa naye. Ishu si mwanamke. Kama kuna wa kuandamana na kuwakataa waume ilikuwa wanawake. Watukatae sisi kwamba mimi bwana, vipi wewe watoto wa kike tu wote bwana, mume gani wewe eh? Mume gani wewe? Lakini kwa dhulma tuliokuwa nao na mfumo dume, sisi tunawageukia wao. Na wataalamu watatuambia baada ya darsa, chromosome, wanasema sex chromosome. Hivi ni viini ambavyo vinazalisha kile wanachokiita nini? XX na XY. Mwanaume yeye, mwanamke ana jozi, ana XX. Yeye anangojea kupokea kwako. Ukimletea X unapata mtoto wa kike. Ukimletea Y unapata okay. Wewe ndio unaileta, sio? Sasa unaleta kipi wewe? Sasa wewe ndio yale mashairi tuliosema yule Arabi katika zamanul jahiliya, Abu Hamza aliyemkimbia mkewe akahama hema, kisa nini? Mke wake anazaa watoto wa kike tu na yeye anataka wa kiume. Akajitenga na mkewe. Na mke naye alikuwa mwerevu sana, kakaa na mapenzi. Ndio hivyo tunavyowafanya wanawake, tunawadhulumu, lakini wao hawatuachi. Of course kuna hikma ya Mwenyezi Mungu kuwafanya wawe hivyo, kwa sababu na wao pia wangepewa nafasi ya kutoa talaka pia. Kama sasa hivi talaka zimekithiri, basi zingekuwa zaidi na zaidi, zingekuwa zaidi tu. Ukioa tu mke wa pili unapigwa talaka. Umuman akatoa shairi yule mama, mali Abi Hamzata la yatina, ana nini huyu Abu Hamza, mbona hatujilii? Lakini alimuona akipita, akibidi ampe mashairi. Yadhallu fil baiti alladhi yalina, amekaa katika nyumba ya jirani tu bwana, akatukimbia. Ghadhubana an la nalida albanina, kakasirika kwa sababu hatuzai watoto wa kiume. Na anazungumza kwa jamii, sisi wanawake. Tallahi ma dhalika biaidina, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hilo alimu mikononi mwetu, sio khiari yetu. Sasa mashairi mara nyingi yana mapokezi tofauti tofauti, kuna kutanguliza beti, kuchelewesha beti. Anasema tallahi ma dhalika biaidina, kisha anasema nahnu kazar'i kal ardhi lizari'ina, sisi ni kama mimea kwa yule anayetupanda. Nunbitu ma qad zara'uhu fina, huwa tunaotesha kile kilicholimwa kwetu. Nadhani tumeelewana. Kuna maneno mengine anasema nu'ti ma na'khudhu ma qad u'tina, tunachukua kile tulichopewa. Yani ukitupa wewe X, sisi tunapokea, tunao sisi tuna jozi tu ya XX, sio? Ukitupa X tutakupa wa kike, ukitupa Y tutakupa wa kiume, namna hiyo, sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hivi, ilivyo ni kwamba faja'ala minhu, kutokana na nutfa ile, azawjaini adhakara wal untha. Kwa hivyo nutfa ndiyo inayosababisha kuwepo na adhakara wal untha. Lakini haya yote ni ya nini? Turejee kule kwamba haya yote ni kwamba binadamu hajaona. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun, anakuwa dikteta, anakuwa na kiburi, anadhulumu wenzake, anamkanusha Mwenyezi Mungu. Lakini ametoka wapi huyu kiumbe dhaifu? Marahili yale, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhara, kisha tunafanya ni kiumbe kipya kingine hakikuwepo hiki. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ahsanul khaliqin. Na tabia binadamu ni marahil. Umeanza ile safari ile ya alamu arrahim, umeiona ilivyokuwa, sio? Ukishakuja hapa duniani kuna safari nyingine. Hata macho mara nyingine ufungue vizuri, lakini watoto wa siku hizi wakizaliwa tu wanaona, sijui wana msiba gani hawa, eh? Lakini taratibu kuona kwako, kusikia kwako, kusikia taban unasikia tangu ukiwa tumboni, kisha taratibu taratibu unaanza unatambaa, unaanza kusimama, kasimama dede, unaanza kupiga hatua mbili tatu, Tunaanza kukubembeleza kwamba piga hatua, tembea hivi na nini, tunashangilia ameanza kutembea. Alafu akishakuwa mtu mzima baligh, akitoroka anatembea sana, tunalalamika. Jana sikuwa mnamshangilia akitembea, sasa leo mbona mnachukia akitembea sana? Umuman namna hiyo mpaka unafikia ada kal urjunil qadimi, unakwisha. Haya ndio safari ya binadamu. Huko tulipoanza mpaka tumefikia hapa, kila mtu na safari yake na kila mtu na kituo chake. Ikifika basi litasimama, sio utashuka, utashushwa. Hakuna budi, utashushwa. Ukishamaliza safari moja kuanzisha nyingine, sio msemo wa siku hizi, taanza safari nyingine katika alam al-qabri kule barzakhi kule, nao utaenda safari yako, ukimaliza mpaka umalize safari moja kwa moja, ndio adarul akhirah. Inna dara al-akhirata la hiya al-hayawan, kule ndio maisha hasa, hayana mwisho tena. Safari imefikia mwisho, hakuna safari ambayo haina mwisho. Pale ni mwisho wa safari, hakuna safari baada ya safari hiyo. Shafika pale, unaweka kituo, unatua mizigo yako yote, basi mizigo ulikusanya kule kote ya amali, unakwenda kuitulia pale, unaendelea na maisha ambayo hayana mwisho. Sasa huyu ndio binadamu ambaye Mwenyezi Mungu anasema awalam yara al-insanu, je, hajui hatambui binadamu yoyote, anna khalaqnahu min nutfatin, kwamba sisi tumemuumba kwa kiini hai kidogo katika manii kinachoitwa nutfa. Naam, kiini hai, kiumbe kidogo kilichokuwa hai katika manii yake. Naam, kuna watu wanatokwa na sperms lakini haziwezi kutunga mimba, sio? Watizame uhai wa viini vile, sio? Ili kuona namna gani vinaweza kufanywa viwe hai au kuna tatizo gani. Sio kila ambaye hawezi kupata mtoto hana maun dafiqun, la, na maun dafiqun, lakini pengine hawezi ku nini. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fa idha huwa, tahamaki ghafla, binadamu huyu kashastawi, amekomaa, amepewa nguvu, ishtadda, istawa, khasimun mubin, ni mtu wa vurugu nini, hakuna Mungu, Mungu hayupo eh? Haya, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, yule tulomtaja ametupigia mfano lakini akasahau kuumbwa kwake. Yeye kasahau ameumbwaje, anatutolea mfano. Kwa hivyo huyu bwana aliyetajwa hapa, kama ni Al-As ibn al-Wa'il, kama ni Umayya ibn Khalaf au mwingine, hakutosheka kukanusha tu, alifanya mpaka kampeni za kutoa mifano. Amefanya kampeni za kutoa mifano. Leo media namna inavyofanya, inafanya mambo mengi katika kuonyesha ile picha chafu kuhusu Uislamu, ile negative image, taswira mbaya kuhusu Uislamu. Kuna watu wanakanusha tu, lakini kuna wengine wanatengeneza hoja na mifano. Hakukataa tu, lakini dharaba lana mathalan, piga mfano kabisa. Wa dharaba lana mathalan wa nasiya khalqa, Mungu anasema alitupigia mfano lakini akasahau nini? Kuumbwa kwake. Ilikuwa inatosha kuwa kuumbwa kwake ni mfano tosha na hoja tosha ya kwamba kile alichokitoa, hoja aliyoijenga haina mashiko, lakini alisahau. Akasemaje huyu bwana? Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atahuisha mifupa hii hali ya kuwa imemeng'enyuka kabisa, ishameng'enyuka, imeshakuwa ovyo, imekwisha. Nani anaweza kuihuisha? Panasema ameshika kabisa na akaonyesha watu na akajenga hoja na akatamka la akhsimanna Muhammadan. Mungu anamjibu anasema yuhyi, qul yuhyiha alladhi, anaweza kumhuisha huyo mwenye mifupa yake, ambaye yule ambaye anshaaha awwala marra, alimuanzisha tangu mwanzo. Na kuanzisha kitu kutokana na kitu ni rahisi zaidi kuliko kuanzisha kitu bila kitu. Yaani unapotaka kuanzisha kitu na material yapo ni rahisi. Material si mfupa huo, eh? Lakini mwanzoni kakuanzisha bila material.
Sema kun, ukawa. Utaona kwamba Mwenyezi Mungu katika surati Rum aya 27 anasema wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, yeye ndiye aliyeanza kuumba kisha atarejesha yale maumbile akamuumba kiumbe yule tena upya. Wa huwa ahwanu alayhi, na hilo ni jepesi kwake, jepesi sana kwake, rahisi kwake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anauliza swali, lakini lengo ni kutaka kuibua hisia na tafakuri na mazingatio ya binadamu. Mimi na wewe tufikirie sana, na pengine kwa bahati nzuri ni wazazi, tuna watoto tumewapata kwa njia hii Mwenyezi Mungu anaizungumza. Haujui ni kiini hai gani kilitangulia mpaka ukampata mtoto huyo. Hatimaye umesherehekea mtoto ambaye wewe kwa hakika hujui hata yale mashindano yalivyotokea spam mpaka akashinda huyo akawa ndio mwanao. Wale wengine wote ambao ni viini hai vilivyotoka vikatoweka vikawa si chochote. Na yule mtoto ambaye ni binadamu kama mimi na wewe hatukumbuki hata ya mashindano, hatuyakumbuki. Lakini leo tupo, tumezawadiwa ushindi, tuko hai binadamu, mashaallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, atamhuisha huyu mwenye mifupa yake yule ambaye alimuanzisha tangu mwanzo ambapo hakwepo, lam yakun shay'an madhkuran wa huwa bikulli khalqin, na yeye kwa kila kiumbe kilichoumbwa alimun, ni mjuzi sana. Sio alim tu, ni mjuzi sana, anakujua wewe kuliko unavyojijua. Kweli si kweli? Hawa madaktari wenzetu ndio wanakwenda wakampasua mtu tumbo, wakaangalia huko ndani palivyokaa namna mambo yalivyokaa kule. Haya, wewe unajijua ulivyokuwa? Utumbo wako unajua una urefu kiasi gani? Idadi ya mishipa mikubwa na midogo yote lao ikiunganishwa leo hii, unajua ina masafa kiasi gani? Sasa hiyo mirija katika mashine aliyoitengeneza Mungu, mashaallah, mingi sana mishipa, mashaallah, kila mmoja una kazi yake. Haipo tu kwamba imekwepo, la, wingi wake una maana. Kuna safari kule ya damu, safiri, na damu inaposafiri inafanya kazi fulani, inazalisha kitu fulani mtu anakihitajia, sio? Sasa hiyo idadi tu ya hiyo mishipa hiyo mingi mikubwa na midogo kwa binadamu, subhanallah. Sasa lau ingeunganishwa leo hii ingekufikisha mpaka wapi kwa urefu wake? Hizo pipe hizo tuzite ni pipe, sio? Kwa hiyo yeye bikulli khalqin alim, anakijua kila kiumbe anakijua sana kuliko kiumbe chenyewe. Wewe hujijui kama Mwenyezi Mungu anavyokujua. Hujijui kiasi hicho. Mwenyezi Mungu anajua hata idadi ya nywele zako. Ndio maana hadithi ya Mtume inasema kwamba mtu masaha ala ra'si yatimin, akapangusa akashika kichwa cha yatima kwa kuonyesha huruma na upole, sympathy, eh? Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kadri ya sha'ra, zile nywele alizozigusa. Haya, atakulipa kwa kadri ya nywele, hazijui idadi yake. Lazima awe anajua idadi yake, eh? Wewe unajua idadi ya nywele zako? Sasa huyu Mungu anajua bikulli khalqin alim, ni mjuzi sana kwa kila kiumbe kuliko kiumbe kinavyojifahamu chenyewe. Kwa hivyo anasema alladhi ja'ala lakum, huyu Mungu ndio yule ambaye ja'ala lakum, kwa maana amekuumbieni, amekujalieni, eh? Minashajari al-akhdari naran, kutokana na mti wa kijani moto. Ulama hapa wana maneno mengi marefu, mengine ya kitaalamu pia, lakini kuna maneno mepesi sana ambayo haihitaji hiyo sayansi nyingi kuyazungumzia, ambayo yamesemwa na baadhi ya mufassirini kwamba vipi amekuumbieni moto kutokana na mti wa kijani. Sema la, asili ya mti ni kijani, sio? Na miti ya kijani, sio? Lakini hatimaye mti ndio tutakaofanya baadaye nini? Ni kuni, ukawasha moto. Haya maana nyepesi kabisa ya kawaida.
Kwamba huu mti ni wa kijani, lakini baada ya kukatwa ukawekwa ukakauka, huo ndio unaotoa nini? Moto. Sasa kuna uwiano gani? Kijani kisha moto, vitu tofauti kabisa. Je, hamzingatii hilo? Tumetoka wapi sasa? Kwa binadamu tumehamia kidogo katika maumbile na mazingira. Mazingira tunayoishi sisi, sio yanatuonesha Mungu. Sasa wengine wamezungumza ya kitaalamu, lakini wengine wamesema kwamba la, hata hiyo miti ya kijani inaweza kuzalisha nini? Moto. Na kwamba katika misitu mingi duniani ambayo moto huripuka huwa ni matokeo ya upepo mkali unaoleta msuguano. Msuguano katika ile miti, kisha baadaye moto unaweza ukatokea ukaunguza forest nzima. Hivi ndivyo anavyosema Sheikh Makarim Shirazi. Kwa hivyo inawezekana vile vile ashajarul akhdari ikatoa nini? Moto. Huo mti wa kijani pia ukatoa moto. Na sisi tunafahamu kwamba katika tunayoyasoma katika historia hiyo, historia ya kisekula, kwamba zama za moto, binadamu alipogundua moto ilikuwa ni moja katika marahil za ustaarabu wa binadamu, kukua kwa civilization ya binadamu, sio? Binadamu aligundua moto kwa jitihada alizozifanya za kupikicha, lakini kilichopikichwa ni nini? Ni product ya ashajara, miti, sio? Pikicha moto ukatokea, basi binadamu akahamia katika ulimwengu mwingine sasa wa kuwa anaweza kupika, anaweza kuchoma, anaweza kufanya. Kwa hivyo akatatawur. Zungumza hadhara ni kwamba kutoka katika uhayawani unakwenda katika ubinadamu zaidi, yaani hali tena kama simba. Sasa yeye ametatawur, leo anaweka spices mbalimbali, anaweka hiki na kile, harufu nzuri, anasaga nyama, fanyaje, sio? Lakini jana aligundua moto. Kwa hiyo sayansi tunaofundishwa, sio? Sasa Mungu anasema lifikirie na hili la moto. Leo moto unatolewa katika vitu vingine vingi pia, vingi tena. Binadamu amekwenda zaidi ya hapo, amegundua zaidi ya hapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema alladhi ja'ala lakum minash shajari al-akhdari naran, ambaye amekuumbieni kutokana na mti wa kijani moto. Fa idha antum minhu tuqidun, basi nyie mkawa kutokana na mti huo tuqiduna, mnawasha. Mnawasha nini? Bila shaka ni moto, sio? Tuqidun, mnawasha. Kwa tunawasha moto, hakuna binadamu asihitajia moto. Moto ni sehemu katika maisha yetu sasa hivi. Bali moto sio tu katika vyakula sasa. Moto ndio una produce energy mbalimbali tunazihitajia. Moto unahitajika viwandani, unahitajika sijui katika nini na nini. Moto ni muhimu. Vyuma vinahitajia moto kulainisha, eh? Tupate maumbo mbalimbali kwa kadri ya haja yetu. Ni dirisha unataka, sijui ni ngazi unataka, ni gari unataka, moto ni muhimu. Kwa hiyo moto ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu ambazo binadamu anazihitajia. Lifikirie na hili binadamu, likufanye umtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, je, si kwamba yule aliyeumba mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi bila shaka ni viumbe vikubwa sana, tumeona na tunafahamu na vinabeba nini. Wewe tumesema katika darasa yetu, katika darasa zilizopita kwamba wewe ni nani? Ni kama kirusi kidogo sana ambacho ukikilinganisha na mbingu na ardhi takadu la tura. Alafu kuna virusi vidogo ambavyo na wewe huvioni. Tukitizama suala la ukubwa na udogo, wewe ni kama kirusi, lakini na wewe kuna uviona mvirusi. Umeelewana? Sasa Mungu anasema awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, je, si kwamba yule aliyeumba mbingu saba na ardhi, biqadirin, ana uwezo, ala an yakhluqa mithlahum, kwamba awaumbe mfano wao, awarejeshe upya tena baada ya kuwa mmetoweka. Sasa mbingu na ardhi zikipimwa na wewe, wapi na wapi, eh? Kama ameweza kuumba hivyo, itakuwa wewe.
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka vile vile tuibue hiyo tunayoita tafakuri na mazingatio. Mungu mwenyewe anajibu bala, ndivyo. Okay, bala wanaijua wenyewe wanasoma lugha bala, kwa sababu ni jumlatun manfia, alaysa au alaysa, eh? Kwa hivyo ikiwa ni ithbat utasema bala, ikiwa ni nafi naam. Kwa hivyo hapa ni bala. Alaysa Allahu biahkamil hakimin? Bala. Ukisema naam umekanusha. Kwa hiyo tunasema ndivyo, ndivyo kwamba yeye yule ambaye ameumba mbingu na ardhi anaweza kuumba mfano wako akakurejesha wewe pia ulotoweka na mfano wako. Bala wa huwa al-khallaq, sio khaliqu, al-khallaq, sighatul mubalagha, mwingi wa kuumba, al-alim al-fa'il, mjuzi sana, sio khaliqu tu, khallaq, fa'alun, eh? Sighatul mubalagha, mwingi wa kuumba, anaweza kurejesha. Lakini al-alimu, mwingi wa ilmu, kwa sababu uumbaji unahitajia ilmu, unahitajia ilmu ya hali ya juu kabisa. Ndio maana kila kiungo, a'ta kulla shay'in khalqahu, kakipa kila kitu umbo lake, thumma hada, kisha akakiongoza ile function, akakipa uwezo wa kutenda. Jicho likapewa umbo lake, jicho. Siku hizi unakwenda katika baadhi ya nchi hawahitaji tena fingerprints, wanakutia katika mashine, mashine inachukua alama fulani kwenye jicho, unakwenda zako. Kwamba kumbe basi hata katika jicho kuna saini ya binadamu ambayo haifanani na mwingine, kuna kitambulisho cha binadamu hakifanani na mwingine. Subhanallah, sio fingerprints tu, lakini ile jicho lina layer moja, sijui lina layer ngapi, sijui lens hii, sijui kuna lens. Subhanallah. Na si hivyo, rangi tu, zile blues, rangi za blue tu ziko ngapi? Sasa kinachotofautisha zile rangi nini? Ni jicho tu, ile ile moja linaweza likaona aina mbalimbali za blue. Harufu ziko ngapi? Harufu mbalimbali. Lao ingekuwa tunaziweza kuziainisha na kuzipa majina, iliki na harufu yake, karafuu na harufu yake, mdalasini na harufu yake, sio? Alafu vikichanganywa vyote vikatengeneza biriani na yenyewe ina harufu yake tofauti, eh? Kwa hivyo harufu ya chungwa, sijui harufu ya embe, sijui harufu ya limao, sijui harufu ya nini, eh? Haya, hizo ni harufu nzuri, na zile mbaya, harufu ya kuoza, harufu ya kinyesi, harufu ya nini. Lakini kinachoweza kutofautisha nini ni hiyo pua yako moja tu. Hiyo hiyo moja ina categorize hizo kategoria mbalimbali za harufu. Hilo hilo jicho linaweza kubaini rangi mbalimbali. Hilo hilo sikio, lakini akizungumza mtu anasema huyu fulani, huyu Musa Haji fulani. Nini? Sauti. Sikio lile lile. Kuna chujio gani huko ndani linalochuja alafu linapeleka katika ubongo kwamba huyu ni fulani? Subhanallah. Ndio haya tunayosema kwamba huyu aliyeumba kila kitu ni alimun, ana ujuzi sana, ameweka utaratibu wa kuweza kupambanua katika hivi viungo. Ndugu zangu, matarajio yetu ilikuwa leo tumalize, lakini alkalamu yajurul kalama, maneno huvuta maneno, sio? Kwa hivyo tumebakiza kidogo, inshallah tutakomea hapa. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.